Matarajio ya Elia ni makubwa. Watu wanamtegemea kwamba Elia atakuja kufanya makubwa. Je, huyu hapa Mutale matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Lakini tunachokipata kwa Mutale ni tofauti na matarajio. Sielewa. Kwa hiyo Elia naye anapokuja tuna matarajio nani makubwa? Je, Elia atatoka matarajio sisi tunayotaka?
Mchungaji, ulikuwa na matarajio makubwa na Joshua Mutale, lakini sasa hivi inaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Nini kwako unatamani kifanyike kwake yeye?
Mwalimu ndo anaamua. Sisi tunaweza tukaamua, lakini umeona mtu kama huwa Jean Charles Ahoua, sisi tunamuona kwamba ni mtu ambaye anazingua, lakini mwalimu yeye anampenda. Tena kila mechi anampa anacheza. Kwa hiyo sisi tuna jicho letu na mwalimu naye ana jicho la kitaalamu kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anajua ni mtu ambaye anampa kitu. Kwa hiyo huyu Ahoua mwalimu kama mwalimu anamtegemea kwamba anampa kitu, na ndio maana timu inazidi kupata ushindi hata kama yeye afungi, lakini mwalimu anamtegemea. Huyu Mutale sisi tunampiga kelele, lakini mwalimu anampanga na ana imani bado anaenda kumpa kitu, pamoja na mapungufu tunayoyaona. Kuna wachezaji wa Simba sisi tumewapa matumaini makubwa tokea wanakuja, alafu wamekuja kutupa kile kitu ambacho tunataka. Matarajio ya Elia ni makubwa. Watu wanamtegemea kwamba Elia atakuja kufanya makubwa. Je, huyu hapa Mutale matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Lakini tunachokipata kwa Mutale ni tofauti na matarajio. Sielewa. Kwa hiyo Elia naye anapokuja tuna matarajio nani makubwa? Je, Elia atatoka matarajio sisi tunayotaka?
Mchungaji, ulikuwa na matarajio makubwa na Joshua Mutale, lakini sasa hivi inaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Nini kwako unatamani kifanyike kwake yeye?
Mwalimu ndo anaamua. Sisi tunaweza tukaamua, lakini umeona mtu kama huwa Jean Charles Ahoua, sisi tunamuona kwamba ni mtu ambaye anazingua, lakini mwalimu yeye anampenda. Tena kila mechi anampa anacheza. Kwa hiyo sisi tuna jicho letu na mwalimu naye ana jicho la kitaalamu kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anajua ni mtu ambaye anampa kitu. Kwa hiyo huyu Ahoua mwalimu kama mwalimu anamtegemea kwamba anampa kitu, na ndio maana timu inazidi kupata ushindi hata kama yeye afungi, lakini mwalimu anamtegemea. Huyu Mutale sisi tunampiga kelele, lakini mwalimu anampanga na ana imani bado anaenda kumpa kitu, pamoja na mapungufu tunayoyaona. Kuna wachezaji wa Simba sisi tumewapa matumaini makubwa tokea wanakuja, alafu wamekuja kutupa kile kitu ambacho tunataka. Matarajio ya Elia ni makubwa. Watu wanamtegemea kwamba Elia atakuja kufanya makubwa. Je, huyu hapa Mutale matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Lakini tunachokipata kwa Mutale ni tofauti na matarajio. Sielewa. Kwa hiyo Elia naye anapokuja tuna matarajio nani makubwa? Je, Elia atatoka matarajio sisi tunayotaka?
Mchungaji, ulikuwa na matarajio makubwa na Joshua Mutale, lakini sasa hivi inaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Nini kwako unatamani kifanyike kwake yeye?
Mwalimu ndo anaamua. Sisi tunaweza tukaamua, lakini umeona mtu kama huwa Jean Charles Ahoua, sisi tunamuona kwamba ni mtu ambaye anazingua, lakini mwalimu yeye anampenda. Tena kila mechi anampa anacheza. Kwa hiyo sisi tuna jicho letu na mwalimu naye ana jicho la kitaalamu kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anajua ni mtu ambaye anampa kitu. Kwa hiyo huyu Ahoua mwalimu kama mwalimu anamtegemea kwamba anampa kitu, na ndio maana timu inazidi kupata ushindi hata kama yeye afungi, lakini mwalimu anamtegemea. Huyu Mutale sisi tunampiga kelele, lakini mwalimu anampanga na ana imani bado anaenda kumpa kitu, pamoja na mapungufu tunayoyaona. Kuna wachezaji wa Simba sisi tumewapa matumaini makubwa tokea wanakuja, alafu wamekuja kutupa kile kitu ambacho tunataka. Matarajio ya Elia ni makubwa. Watu wanamtegemea kwamba Elia atakuja kufanya makubwa. Je, huyu hapa Mutale matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Lakini tunachokipata kwa Mutale ni tofauti na matarajio. Sielewa. Kwa hiyo Elia naye anapokuja tuna matarajio nani makubwa? Je, Elia atatoka matarajio sisi tunayotaka?
Mchungaji, ulikuwa na matarajio makubwa na Joshua Mutale, lakini sasa hivi inaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Nini kwako unatamani kifanyike kwake yeye?
Mwalimu ndo anaamua. Sisi tunaweza tukaamua, lakini umeona mtu kama huwa Jean Charles Ahoua, sisi tunamuona kwamba ni mtu ambaye anazingua, lakini mwalimu yeye anampenda. Tena kila mechi anampa anacheza. Kwa hiyo sisi tuna jicho letu na mwalimu naye ana jicho la kitaalamu kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anajua ni mtu ambaye anampa kitu. Kwa hiyo huyu Ahoua mwalimu kama mwalimu anamtegemea kwamba anampa kitu, na ndio maana timu inazidi kupata ushindi hata kama yeye afungi, lakini mwalimu anamtegemea. Huyu Mutale sisi tunampiga kelele, lakini mwalimu anampanga na ana imani bado anaenda kumpa kitu, pamoja na mapungufu tunayoyaona. Kuna wachezaji wa Simba sisi tumewapa matumaini makubwa tokea wanakuja, alafu wamekuja kutupa kile kitu ambacho tunataka.
Matarajio ya Elia ni makubwa. Watu wanamtegemea kwamba Elia atakuja kufanya makubwa. Je, huyu hapa Mutale matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Lakini tulichokipata kwa Mutale ni tofauti na matarajio. Simeelewa? Kwa hiyo Elia naye anapokuja tuna matarajio nani makubwa. Je, Elia atatoa matarajio sisi tunayotaka?
Mchungaji, ulikuwa na matarajio makubwa na Joshua Mutale, lakini sasa hivi inaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Nini kwa kuna tamani kifanyike kwake yeye?
Mwalimu ndo anaamua. Sisi tunaweza tukaamua, lakini umeona mtu kama Ahoua, Jean Charles Ahoua, sisi tunamuona kwamba ni mtu ambaye anazingua, lakini mwalimu yeye anampenda. Tena kila mechi anampa anacheza. Kwa hiyo sisi tuna jicho letu na mwalimu naye ana jicho la kitaalamu kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anajua ni mtu ambaye anampa kitu. Kwa hiyo huyu Ahoua mwalimu kama mwalimu anamtegemea kwamba anampa kitu, na ndio maana timu inazidi kupata ushindi hata kama yeye afungi, lakini mwalimu anamtegemea. Huyu Mutale sisi tunampiga kelele, lakini mwalimu anampanga na ana imani bado anaenda kumpa kitu, pamoja na mapungufu tunayoyaona. Kuna wachezaji wa Simba sisi tumewapa matumaini makubwa tokea wanakuja, alafu wamekuja kutupa kile kitu ambacho tunataka. Matarajio ya Elia ni makubwa. Watu wanamtegemea kwamba Elia atakuja kufanya makubwa. Je, huyu hapa Mutale matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Lakini tulichokipata kwa Mutale ni tofauti na matarajio. Simeelewa? Kwa hiyo Elia naye anapokuja tuna matarajio nani makubwa. Je, Elia atatoa matarajio sisi tunayotaka?
Mchungaji, ulikuwa na matarajio makubwa na Joshua Mutale, lakini sasa hivi inaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Nini kwa kuna tamani kifanyike kwake yeye?
Mwalimu ndo anaamua. Sisi tunaweza tukaamua, lakini umeona mtu kama Ahoua, Jean Charles Ahoua, sisi tunamuona kwamba ni mtu ambaye anazingua, lakini mwalimu yeye anampenda. Tena kila mechi anampa anacheza. Kwa hiyo sisi tuna jicho letu na mwalimu naye ana jicho la kitaalamu kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anajua ni mtu ambaye anampa kitu. Kwa hiyo huyu Ahoua mwalimu kama mwalimu anamtegemea kwamba anampa kitu, na ndio maana timu inazidi kupata ushindi hata kama yeye afungi, lakini mwalimu anamtegemea. Huyu Mutale sisi tunampiga kelele, lakini mwalimu anampanga na ana imani bado anaenda kumpa kitu, pamoja na mapungufu tunayoyaona. Kuna wachezaji wa Simba sisi tumewapa matumaini makubwa tokea wanakuja, alafu wamekuja kutupa kile kitu ambacho tunataka. Matarajio ya Elia ni makubwa. Watu wanamtegemea kwamba Elia atakuja kufanya makubwa. Je, huyu hapa Mutale matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Lakini tulichokipata kwa Mutale ni tofauti na matarajio. Simeelewa? Kwa hiyo Elia naye anapokuja tuna matarajio nani makubwa. Je, Elia atatoa matarajio sisi tunayotaka?
Mchungaji, ulikuwa na matarajio makubwa na Joshua Mutale, lakini sasa hivi inaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Nini kwa kuna tamani kifanyike kwake yeye?
Mwalimu ndo anaamua. Sisi tunaweza tukaamua, lakini umeona mtu kama Ahoua, Jean Charles Ahoua, sisi tunamuona kwamba ni mtu ambaye anazingua, lakini mwalimu yeye anampenda. Tena kila mechi anampa anacheza. Kwa hiyo sisi tuna jicho letu na mwalimu naye ana jicho la kitaalamu kama mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anajua ni mtu ambaye anampa kitu. Kwa hiyo huyu Ahoua mwalimu kama mwalimu anamtegemea kwamba anampa kitu, na ndio maana timu inazidi kupata ushindi hata kama yeye afungi, lakini mwalimu anamtegemea. Huyu Mutale sisi tunampiga kelele, lakini mwalimu anampanga na ana imani bado anaenda kumpa kitu, pamoja na mapungufu tunayoyaona. Kuna wachezaji wa Simba sisi tumewapa matumaini makubwa tokea wanakuja, alafu wamekuja kutupa kile kitu ambacho tunataka.